بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. ثم أما بعد، leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaanza kipengele cha tatu katika hitimisho la kitabu hiki Al-Irshadu ila Sahihi al-I'tiqad, ambapo ni mazungumzo kuhusiana na tahadhari dhidi ya mambo ya kizushi na bid'a. Thalithan, mawqifu ahli sunnati wal jamaa min almubtadi'ati wa manhajuhum fi ar-radd alayhim. Kipengele namba 3 ni msimamo wa ahli sunna wal jamaa dhidi ya wazushi na manhaji ya ahli sunna wal jamaa katika kuwajibu na kuwaradi wazushi. Qala mawqifu ahli sunnati wal jamaati min almubtadi'a. Tuanze na sehemu ya kwanza ambayo ni msimamo wa ahli sunna wal jamaa kuhusiana na watu wa bid'a wazushi. Qala ma zala ahlu sunnati wal jamaa yarudduna ala almubtadi'a, hawajaacha kuendelea ahlu sunna wal jamaa kuwajibu watu wa bid'a, wanaendelea na sala hilo. Wayunkiruna alaihim bid'ahum wayamna'unahum min muzawalatiha, na wanazipinga bid'a zao wanazozifanya na wanawakanya kuendelea nazo. Ahlus sunna wal jamaa hawanyamazii bid'a, wanawakanya wale wanaofanya bid'a na wanawazuia mastata'u ila dhalika sabila, kufanya bid'a zao. Qala wa ilayka namadhij min dhalik, na hii hapa mifano inayothibitisha hilo. Mfano wa kwanza, an Ummi Darda, ni habari inayosimuliwa na Mama Darda, mke huyu wa Abu Darda, sahabiyun ma'ruf. Qalat, anasema Ummu Darda, dakhala alayya Abu Darda mughdaban, kuna siku alikuja Abu Darda akiwa amekasirika. Faqultu la, anasema Ummu Darda, nikamwambia Abu Darda, malak, kulikoni ewe Abu Darda? Faqal, akasema Abu Darda radiyallahu anhu, wallahi ma a'rifu fihim shay'an min amri Muhammadin illa annahum yusalluna jami'a. Ma a'rifu fihim shay'an min amri Muhammadin illa annahum yusalluna jami'a. Dini imeharibiwa, hakuna kilichobaki katika yale tuliyojifunza kutoka kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam isipokuwa jambo moja tu, bado watu wanaswali pamoja, bado watu wanaswali jamaa. Hii ndiyo jambo pekee ambalo lilikuwepo wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam, na mpaka hivi sasa bado lipo, lakini mengine mengi yamebadilishwa. Kwa hiyo haya maneno aliyasema Abu Darda inkaran ala albid'ati walmubtadi'a, kuwakemea watu wa bid'a na zile bid'a ambazo wanazifanya, kwamba jamani, mambo ya kizushi yamekuwa mingi sana kiasi ya kwamba kilichosalia ni swala tu, lakini mambo mingi watu wameharibu. Kwa hiyo almatlub, watu warudi katika haki, warudi kwenye mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na katika zama hizi hata hiyo swala ya jamaa tunaiswali, lakini ndani yake bado kuna madudu, hatunyooshi safu kama alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna watu kwao ni mwiko kushikanisha mguu wake na mguu wa mwenzake, lakini pia ni mwiko kwao kuswali miguu ikiwa imeelekea kibla. Wataswali wakiwa wametengeneza kama ni V, kama ni kitu gani, Allahu aalam. Wal aslu, unaposwali mguu wako unatakiwa uelekee qibla.
Usikae hivi wala usikae hivi. Na kilicho bora zaidi kama mnaswali jamaa, ushikane na yule ambaye uko naye kuliani kwako na kushotoni kwako, kama alivyosema alayhi salatu wassalam, alka'bu bilka'bi walkatifu bilkatif, fundo ya mguu kwa fundo, yani tunaweza tukasema mguu kwa mguu na bega kwa bega. Kwa hiyo hata sala ambayo Abu Darda aliiona kwamba watu wanaiswali inaswaliwa kweli jamaa, lakini si kama ilivyokuwa inaswaliwa wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mara nyingine alikuwa anawatahadharisha akiwa ameshaelekea qibla kwamba jamani, nyosheni safu zenu, mimi nawaona. Nyosheni safu zenu, mimi nawaona. Na katika matatizo ya kuto kunyoosha safu inapelekea watu kukhtalifiana katika nyoyo zao. Kule kukhtalifiana kwenye miguu tu, kwamba hatutaki kuweka miguu pamoja, hii inapelekea mpaka nyoyo zetu pia zinakhtalifiana. Falikhtilafu fi dhahir yuathir ala alikhtilafi fi albatin. Ndio maana anasema alayhi salatu wassalam, wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum, ay wala takhtalifu fi taswiyati sufuf fatakhtalifa qulubukum, sikhtalifiane katika kuzitengeneza safu zenu zikawa zimenyooka. Mkikhtalifiana hii itakuwa ni sababu ya nyoyo zenu pia kukhtalifiana. Mfano wa pili, an Amr ibn Yahya qala sami'tu abi yuhaddithu an abihi qala, anasema Amru ibn Yahya, nimemsikia baba yangu anasimulia kutoka kwa baba yake ambaye yeye Amru atakuwa ni babu yake. Qal, amesema babu, kunna najlisu ala babi Abdullah ibn Mas'ud qabla salati al-ghadat, tulikuwa tunakaa kwenye mlango wa Abdullah ibn Mas'ud kabla ya swala ya asubuhi, na huenda anamaanisha hapa swala ya dhuhuri. Fa idha kharaja, anapotoka, mashaina ma'ahu ila almasjidi, tunaongozana naye tunaelekea msikitini. Fajaa Abu Musa al-Ash'ari, siku moja fajaana Abu Musa al-Ash'ari, akatujia Abu Musa al-Ash'ari, huyo naye pia ni sahaba. Faqala, akatuuliza sisi ambao tunakaa kumsubiri Abdullah ibn Mas'ud, akharaja alaykum Abu Abdurrahman ba'du, je, tayari ameshatoka Abu Abdurrahman ambaye ni Abdullah ibn Mas'ud? Hii ni kunia yake Abu Abdurrahman, baba yake Abdurrahman. Qulna la, tukamwambia bado hajatoka, ndio maana tuko hapa tunamsubiri. Fajalasa ma'ana hatta kharaj, na yeye Abu Musa al-Ash'ari akajumuika nasi tukawa kwa pamoja tunamsubiri Abdullah ibn Mas'ud mpaka akatoka. Falamma kharaja, alipotoka, qumna ilayhi jami'an, sote tulisimama kumfuata Abu Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud. Faqal, akasema Abu Musa al-Ash'ari, ya Aba Abdurrahman, ewe Ibn Mas'ud, ewe baba yake Abdurrahman, inni raaitu fil masjidi anifan amran ankartu, muda si mrefu msikitini kuna jambo nimeliona, kwa kweli nimelipinga, yani sijalikubali, naona lile jambo si jambo la sawa. Kwa maana hapa ankartuhu, yani ankartuhu fi qalbi, moyoni mwangu nimeona lile jambo haliko sawa. Walam ara walhamdulillah illa khaira, ijapokuwa dhahiri yake sijaona isipokuwa khairi, lakini nimepata mashaka na utaratibu wa ile khairi jinsi inavyokwenda. Qala wama huwa? Abu Abdurrahman akamuuliza Abu Musa al-Ash'ari, umeona nini? Qala, akasema in ishta fasatara, ikiwa na wewe Allah atakupa umri, haya pia utayaona kwa macho yako. Qal, kisha akasema raaitu fil masjidi qauman hilaqan julusa, msikitini huko muda kabla sijaja hapa nimeona watu wamekaa vikundi vikundi. Hapa kuna kikundi labda cha watu watano, pale kuna kikundi cha watu sita, wa hakadha. Yantadhiruna sala, watu hawa wamekaa msikitini wanasubiri swala.
Fi kulli halaqatin rajulun, katika kila kikundi kuna mtu kama kiongozi. Wa fi aidihim hasa, na mikononi mwao wana vijiwe vidogodogo. Fayaqul, huyu kiongozi wa kikundi anasema kabiru mia, jamani pigeni takbira mara 100. Fayukabbiruna mia, watu wanapiga takbira mara 100, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Na hii 100 wanaipata kwa kuhesabu vile vijiwe walivyo navyo. Sawa sawa. Kama siku hizi tunatumia vile vigololi ambavyo Waswahili wanaita tasbihi. Tasbihi ni kusema subhanallah. Lakini tushazoea Waswahili kwamba wanapoambiwa tasbihi basi ni vile vigololi vilivyotungwa. Fayaqulu kabbiru mia, anawaambia watu pigeni takbira mara 100. Fayukabbiruna mia, watu wanapiga takbira mara 100, Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka 100. Fayaqul, kisha kiongozi anasema halilu mia, semeni la ilaha illa Allah mara 100. Tahlili hiyo kusema la ilaha illa Allah. Fayuhalliluna mia, na wao wanaleta tahlili mara 100. Fayaqulu sabbihu mia, kisha anawaambia semeni subhanallah mara 100. Fayusabbihuna mia, wanasema subhanallah mara 100. Si ni khairi hizi wanazifanya jamani? Wanamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jinsi wanavyomtaja ni jambo ambalo lilimpa kidogo wasiwasi Abu Musa al-Ash'ari. Kweli wanachofanya ni khairi? Ndio maana akasema wama raaitu illa khaira, na sijaona isipokuwa khairi. Lakini khairi yenyewe kidogo imeingia ukungu ukungu. Qal, akasema Abu Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud, afala amartahum an ya'uddu sayiatihim wa dhamanta lahum alla yadhi'a min hasanatihim shay, kwa nini usengewaamrisha sasa wahisabu maovu yao alafu wape dhamana kwamba katika neema yao hapatopotea kitu? Mmeelewa haya maneno? Kwa nini usingewaamrisha wahisabu maovu yao, na kama ingefanya hivyo katika neema yao pasingepotea chochote? Bimaana hiki wanachokifanya ni kitu kizuri, lakini hawakutakiwa kukifanya kwa namna hii. Ni bora wengejishughulisha kuhesabu maovu yao ili waepuke kuliko kuleta subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar kwa namna hii. Thumma mada wa madaina ma'ahu, kisha Abdullah ibn Mas'ud akaanza kuondoka nasi tukaondoka naye, hata ata halqa au halaqa min tilka alhilaq, mpaka tukafika msikitini, akakiendea kikundi kimoja katika vile vikundi vilivyopo pale msikitini. Fawaqafa alaihim, akasimama kwenye kile kikundi. Faqal, akasema ma hadha alladhi arakum tasnaun, jambo gani hili ninalowaona mnalifanya hapa? Qalu, wakasema ya aba Abdurrahman, ewe baba yake Abdurrahman, hasa nauddu bihi takbira watahlila watasbiha watahmid, ni vijiwe hivi tunavitumia kuhisabia takbir, Allahu akbar, tahlil, la ilaha illa Allah, tasbih, subhanallah, tahmid, alhamdulillah. Kwa hiyo tunahesabu kwamba tumesema subhanallah mara ngapi kutumia hivi vijiwe, alhamdulillah mara ngapi kutumia hivi vijiwe. Qal, akasema Abu Abdurrahman, fa'uddu sayiatikum fa ana dhaminun alla yadhi'a min hasanatikum shay. Jamani, nawashauri hisabuni mabaya yenu, mimi nachukua dhamana kwamba mema yenu hakuna chochote ambacho kitapotea. Waihakum ya ummata Muhammad, kisha akawaambia haya maneno, waihakum ya ummata Muhammad, mmeangamia ama ole wenu enyi umma wa Muhammad. Ma asraa halakatikum, mbona mnawahi sana kuangamia, mnajipeleka kwenye maangamivu haraka haraka mno. Haulai ashabuhu mutawafirun, hiki ni kipindi ambacho masahaba bwana mtume waangalipo bado wapo. Wa hadhihi thiyabuhu lam tabla, na nguo zake bado hazijachakaa. Wa aniyatuhu lam tuksar, na vyombo vyake bado havijavunjika, bado athari mbichi za mtume. Walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu imikononi mwake, yani Allah, innakum la'ala millatin hiya ahda min millati Muhammad au muftatihu baba dalala. Hivi nyinyi mko katika milla ambayo Ni bora kuliko tulioachiwa na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, au mnataka kufungua mlango wa dhalala na upotevu? Yani mbona hiki mnachokifanya sicho tulichoachiwa na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Sababu kilichoachwa na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye kumtaja Allah azza wa jalla, kwa yule ambaye anataka kudhibiti idadi atumie mikono yake. Aliwaambia kina mama, yaqidna bil asabi fa innahunna mustantaqat, hizo tasbihi mnazoleta mkitaka kudhibiti idadi tumieni vidole, fa innahunna mustantaqat, hivi vidole vitakuja kutoa ushahidi yaum alqiyama. Unaposema subhanallah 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 subhanallah, umetumia vidole vyako. Yaum alqiyama, katika yale ambayo yatajiri, alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kwa hiyo kama vidole hivi ulivitumia kwa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, vitakuja kukutetea, lakini ile tasbihi ambayo unaitumia itakuwa wapi fi dhalika al-yawm? Hatujui itakapokuwa. Kwa hiyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni kutumia vidole. Kuleta tasbihi ni jambo zuri, lakini namna inayotumika kuleta tasbihi ni namna ambayo hatujafundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na hiki ndicho alichokuwa anakikemea Abu Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud. Hapa lazima patakuja swali, hawa walitumia mawe, na zama hizi watu hawatumii mawe, wanatumia hiyo inayoitwa tasbihi, na kuna vifaa vingine vya kisasa zaidi ambavyo unafinya tu vinakuandikia idadi. Katika maafa ya hivi vitu, kabla ya kujua kufaa kwake na kuto kufaa kwake, tasbihi na ndugu zake, mara nyingi waliozoea kutumia hivi vifaa, sio wote, lakini wengi wao huwa wanajisahau kama wako kwenye ibada ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, unakuta wanazungusha tu au wanafinya vile vifaa walivyovishikilia. Na mara nyingine utamkuta mtu ana hiyo tasbihi anazungusha, lakini huku anaendelea kutia stori na mazungumzo. Sasa unajiuliza, huyu anahesabu maneno anayoyasema au anahesabu tasbihi anayomsabihi Allah subhanahu wa ta'ala? Ukiuliza kulikoni, akwambia ukishakuwa mzoefu hizi wazungusha tu zinajihesabu automatic, unaandikiwa kwa Allah kwamba umemtaja. Hapana, huu sio muradi wa dhikri. Dhikri unamtaja Allah bilisanik, lakini hapo hapo unazingatia biqalbik, unazingatia kwa moyo wako. Si aghlabu kumkuta ambaye anatumia mkono kuwa ameghafilika. Mara nyingi hata kama akili yake haipo hadhir, lakini ulimi wake utakuwa unamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ahlul ilmi wako ambao wamekaza kidogo katika masala ya hivi vifaa, wakasema havifai kwa namna yoyote, havifai. Kwa nini? Kwa sababu tunao mbadala tuliopewa na Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi, nao ni kutumia vidole au kutumia mikono. Na madamu mkono unao, fa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, muongozo bora bila mashaka ni muongozo wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hawa ni kundi la kwanza ambao wao wamefunga milango yote, wakasema lazima ufanye tasbih, kama ni kwa kuhesabu basi tumia kile alichoruhusu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na hii ndiyo aula na ndiyo afdal, na yule ambaye anataka kutoka kwenye ikhtilaf ashikamane na kauli hii. Lakini wengine kidogo wakalegeza, wakasema inafaa kutumia hivi vifaa madamu mtumiaji haitakidi kwamba kuleta tasbihi au kumdhukuru Allah kwa kutumia vifaa hivyo ni bora zaidi kuliko namna nyingine. Anatumia tu kama kifaa kwa ajili ya kudhibiti idadi. Kama atafanya hivyo, madamu lengo la kumtaja Allah linakamilika, hakuna ubaya katika kutumia vifaa hivyo. Lakini kauli ambayo ni salama zaidi na haitokutia katika mushkila kwamba je, umepatia au umekosea, ni kubaki katika maelekezo na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Innakum la'ala millatin hiya ahda min millati Muhammadin au muftatihu bab ad-dalala. Akawauliza Abdullah ibn Mas'ud, hichi mnachokifanya mnahisi Mnafanya bora kuliko kile tulichoachiwa na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, au nyinyi mtakuwa mnafungua mlango wa kupotea? Qalu, wakajibu. Na hivi ndivyo anavyojibu mara nyingi watu wa bid'a. Wallahi ya aba Abdirrahman ma aradna illa alkhair, wallahi ewe baba yake Abdurrahman, katika hili tunalofanya sisi hatujakusudia isipokuwa kheri. Tumekusudia kheri sisi. Haya mawe tunatumia tu kwa ajili ya idadi, lakini lengo letu ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuna nia mbaya kabisa. Qal, akasema Ibn Mas'ud, na haya maneno ni maneno muhimu sana. Wa kam muridin lilkhairi lan yusiba, wengi sana ambao watafanya mambo wanakusudia kheri lakini hawatoifikia hiyo kheri. Ni wengi ambao watafanya mambo nia zao nzuri, lakini madamu wamekosea njia na mfumo, hata kama nia ni nzuri hawatofikia yale malengo ambayo wameyakusudia. Inna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam hadathana, akaanza kueleza hawa mabwana, asikilizeni jamani, Bwana Mtume aliwahi kutuhadithia anna qauman yaqrauna alquran, kwamba watapatikana watu zama fulani hizo zinazokuja watakuwa masha Allah wanaisoma vizuri mno Qur'an, la yujawizu taraqiyahum, lakini Qur'ani hiyo haivuki koo zao, haivuki mitulinga, mishipa mabega au ya koo. Yani Qur'ani haiwaathiri wala haipokelewi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aimullah la adri la'alla aktharuhum minkum, na hapa kwa Allah, wa aimullah au waimullah ni viapo hivi vinatumika na ni viapo sahihi, alishavitumia pia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa aimullah, na wengine wanasema tu waimullah. Wa aimullah la adri la'alla aktharahum minkum, na hapa kwa jina la Allah sijui, huenda wengi wao hao waliowatabiri mtume wanatokana nanyi. Thumma tawalla anhum, kisha akawaacha hawa watu wakaenda zake. Na hawa watu ambao Bwana Mtume kawaelezea hapa kuwa watatokea na katika sifa zao wanaisoma sana Qur'an, lakini haivuki koo zao. Akaendelea kutaja sifa nyingine, hawa watu ni khawarij. Sawa sawa, wanaonekana wanabidii sana katika ibada, lakini wanakosea utaratibu wa kutekeleza hizo ibada. Faqala Amru ibn Salama, anasema Amru ibn Salama ambaye alikuwa anasimulia hii habari kutoka kwa babu yake, raaina ammata ulaika yuta'inunana yawma an-nahrawani ma'a al-khawarij, wengi wao hawa ambao walikuwepo katika hivi vikundi vikundi wanamtaja Allah, tuliwaona wengi wao wanatupiga vita katika vita vya Nahrawan. Vita vya Nahrawan ni vita ambavyo alishiriki Ali ibn Abi Talib na jeshi lake dhidi ya Khawarij. Kwa hiyo wingi wa hawa watu walikuwa katika kundi la Khawarij. Kweli ilitokea kama alivyotabiri Abdullah ibn Mas'ud. Huu ni mfano mwingine ambao tumeona jinsi gani wema waliotangulia walikuwa wanazikemea bid'a hata kama zitaonekana kuwa ni bid'a ndogo sana, kwamba hazina shida, tuanze nazo tu, la. Na siku zote bid'a huanza polepole, thumma takburu thumma takburu, kisha kadri siku zinavyokwenda bid'a ile inazidi kuumuka na inazidi kuwa kubwa. Mfano wa tatu, jaa rajulun ila al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, kuna mtu alikuja kwa Imamu Malik ibn Anas, Allah amrahamu. Imam Malik ni mmoja katika wanachuoni wanne wa madhehebu ya kifiqhi. Faqal, akasema kumuuliza alimamu Malik, min aina uhrimu, wapi nihirimie, ahirimie hija. Faqal, akamwambia al-Imam Malik, min almiqati alladhi waqata Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ahrama minhu, hirimia kwenye miqat, sehemu ambayo ameiainisha Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, naye amehirimia sehemu hiyo. Kuna sehemu zinaitwa almawaqit, sehemu ambazo wale wanaokwenda hija wakifika hiyo sehemu Inakuwa ni mpaka sasa unaingia kwenye haram, na hapo ndo unatakiwa uingie na nia ya hija, labbaik allahumma hajjan au labbaik allahumma umra tamattu'an biha ila alhajj wa hakadha. Na ziko sehemu kadhaa, inategemea wewe kama ni flight inapita usawa gani. Na walillahi alhamdu, kipindi hiki hata mapilot wanakuwa wanajua tumebeba mahujaji, kwa hiyo wakikaribia miqat wanatoa taarifa kwamba dakika 5 kuanzia sasa tutakuwa tumeingia miqat. Yule ambaye alikuwa bado hajavaa ihram anavaa ihram, kwa sababu hutakiwi kuvuka bila ya kuvaa ihram. Unatakiwa ukifika miqat, kama unatembea chini unajua hapa ndio miqat, kabla unavua nguo za kawaida unavaa zile nguo ambazo zinaitwa libasul ihram. Lakini ukiwa juu ile sehemu, ina maana ndege haiwezi kukusubiri ikahang ili wewe ubadilishe nguo. Ndio maana wanatoa taarifa kabla, lakini mara nyingi unakuta watu wanabadilishia ile airport ya mwisho, ambayo baada ya hapo wakipanda ndege basi watavuka miqat wakiwa kwenye ndege. Kwa hiyo akamwambia hirimia kwenye miqat pale alipopainisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na alipohirimia yeye. Na mara nyingi sisi watu wa kutoka kanda hizi miqati yetu inaitwa Yalamlam, inaitwa Yalamlam. Kuna Yalamlam, Dhul Hulaifa pamoja na miqati nyingine. Dhul Hulaifa ni ya watu wa wapi? Iraq au watu wa Madina? Watu wa Madina wa hakadha. Hakuna alhaji hapa hata mmoja akatusaidia. Inawezekana ni mtihani mwingine, mtu alihiji miaka 9 iliyotangulia anakaribia pia kusahau jina la Al-Kaaba, atakuja kumbuka jina la miqat. Tayib. Faqala ar-rajul, huyu bwana akasema, fa in ahramtu ab'ada minhu, ikiwa nikihirimia mbali kabla ya kufika kwenye hiyo miqat. Sasa huyu anaonekana ana lake. Faqala Malik, al-Imam Malik akamwambia, la ara dhalika, sioni kwamba hilo linafaa. Labbaik Allahumma umra, bado hujafika hata kwenye miqat. Faqala ma takrahu min dhalika, kuna ubaya gani katika kufanya hivyo? Qala akrahu alayka alfitna, ubaya na chelea wewe utasibiwa na fitna. Qala wa ayu fitnatin fi izdiyadi alkhair, kuna fitna gani katika kuongeza khairi? Kama miqati nimewekewa hapa, mimi narudisha nyuma, na maana nitahirimia hapa hapa pote natembea mimi nikiwa tayari nishahirimia, niko katika khairi, si nimeongeza khairi? Faqala Malik, al-Imam Malik akasema, fa inna Allah ta'ala yaqul, Allah anasema, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, wawe na tahadhari wale ambao wanazipinga na kwenda kinyume na amri za mtume, wasije wakasibiwa na fitna. Fitna kwa maana wasije wakaingia katika kufur, wasije wakaingia katika ushirikina, au maana yote unaweza ukafasiri, lakini wamesema ahlul ilmi muradi wa fitna hapa ni kutoka katika dini, au yusibahum adhabun alim, au wakasibiwa na adhabu yenye kuumiza. Qala wa ayu fitnatin a'zamu min annaka khussista au khassasta bifadlin lam yakhtass bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kuna fitna gani kushinda fitna ya kujipa wewe fadhila ambayo fadhila hiyo hakuwa nayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Bwana Mtume alihirimia hapa, alianzia hapo. Sasa wewe unataka kujiongezea zaidi ya kile alichokuwa nacho Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Hii ni fitna. Unataka kumvuka Mtume, swala ambalo haliwezekani na halipo. Qala wa hadha namudhajun, na huu ni mfano. Wala zala alulama yunkiruna ala almubtadi'a fi kulli asrin walhamdulillah. Hii yote iliyotajwa mitatu ni mifano tu, na ni mifano michache kati ya mifano mingi inayoonyesha jinsi gani ahlul ilmi min as-sahaba wa man ba'dahum walikuwa wanazikemea bid'a na wanazipinga bid'a katika majalat mukhtalifa, yani sehemu tofauti tofauti. Walikuwa wanapinga bid'a katika adhkar kama tulivyoona, na tunaitambua athari ya Abdullah ibn Umar alipomkemea yule mtu ambaye alitia uzushi katika dhikri ya kupiga chafya. Bwana Mtume anasema idha atasa ahadukum falyahmadillah, alaysa kadhalika?
Mmoja wenu anapopiga chafya amhimidi Allah, alhamdulillah, aliye karibu naye atamwambia yarhamukallah. Sasa kuna bwana mmoja aliwahi kupiga chafya akasikika na Abdullah ibn Umar anasema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kapiga chafya ile chafya, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Hii si ni khairi juu ya khairi? Kamswalia mtume baada ya chafya bana. Kuna ubaya gani kumswalia mtume baada ya chafya? Na mtume tunatakiwa tumswalie fi kulli waqtin wa hin. Abdullah ibn Umar akamwambia hapana, tengua kauli, sema tu alhamdulillah, kwa sababu maelekezo ya mtume alayhi salatu wassalam anasema atakapopiga chafya mmoja wenu amhimidi Allah, na wala hajasema kisha amswalie mtume. Sasa madamu hapa kuna dhikr maalum tuliyofundishwa, usiongeze yako, hata kama nayo pia ni dhikr. Na katika dhikri zote tulizofundishwa hatutakiwi kuziboresha kwa kuongeza vitu ambavyo havipo. Haya maboresho haya yafanye katika dhikri yako ya kujitegemea, dua yako ya kujitegemea, lakini iliyopo na umefundishwa mwanzo mwisho, nenda nayo vile vile. Usijifanye mjuaji kushinda Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na katika makosa ambayo wanakosea waombaji dua ni kuongeza vitu vyao katika dua zilizothibiti, wakaongeza maneno ambayo hayajathibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mathalan, dua ambayo imehimizwa tuiombe katika usiku tunaotarajia kuwa huo ni usiku wa Lailatul Qadr, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Haya ndiyo maneno ya Mtume aliyomwambia Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Bi Aisha pale alipomuuliza, ya Rasulullah, unanifundisha au unanielekeza niseme nini ikiwa nitaudiriki usiku wa Lailatul Qadr? Akamwambia sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Sasa waombaji wa zama hizi wanaona haya maneno kama vile mafupi, itakuwa mtume kuna vitu kaacha hapa. Wao wanaongeza vyao, Allahumma innaka afuwun karimun halimun, sijui kitu gani kitu gani, tuhibbul afwa fa'fu anni. Kweli unazoongeza ni sifa za Allah na majina yake, innaka afuwun karimun halimun samiun basirun mujibu da'awat, sijui kitu gani, lakini haya yote bwana mtume hajayataja na si alikuwa anayajua. Sasa wewe kiherehere chako ni nini? Yani mpaka wataka umvuke mtume? Hii vitu vingine ambavyo unataka sijui samiun basir halim alim, tafuta dua nyingine ambayo itakuwa ni dua huru, omba. Lakini haya ambayo unakopi na kupesti, basi iwe vile vile alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mbona hatuongezi katika suratul Fatiha? Tunaisoma vile vile, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, mpaka mwisho. Hakuna hata siku moja utasikia mtu labda anasema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim almalikul quddus maliki yawmiddin wal qiyama. Halipo hili. Watu watamshangaa. Kwa nini? Kwa sababu hivi ndivyo tulivyofundishwa. Alaysa kadhalika? Kwenye Qur'an tuna adabu na ndivyo inavyotakiwa, lakini kwenye haya tuliyofundishwa na Bwana Mtume moja kwa moja watu wengi wanajisahau. Na hii ndio inafika zama vizazi vipya vinarithi haya makosa. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna, mpaka inafika wakati wewe ukija kusoma dua katika uhalisia wake watu wanakushangaa kwamba mbona unaharibu, wenzako wanafanya vizuri, karimun halimun, wewe unatupiga tu Allahumma innaka afuwun karimun, umekwenda mbele, unaonekana unaharibu. Na haya aliyatabiri Abdullah ibn Mas'ud katika athari nyingine iliyopokelewa kutoka kwake, sayati ala nasi zaman, zitawajia watu zama jinsi bid'a zitakavyokuwa zimeenea, itafika wakati mtu ukiacha ile bid'a watu watasema umeacha sunna. Ukiacha bid'a watu watasema umeacha sunna. Hivi tushazoea zama hizi tulizonazo, panapokuwa na hakika kama hakuna asali, mtu anaona hiyo hakika sio makbula. Alas kadhalika. Na panapokuwa na asali sharti yawepo na nyama ya kuchoma, kwa maana nyama ya kukaanga.
Kama hakuna asali bana, mtu anaona hii hakika haijathibiti. Kwa hiyo lazima pawepo na asali, watu warambe pale, basi inaonekana ndo kama vile imekaa sawa. Sijui mimi asali iliingiaje kwenye hakika. Nyinyi mwajua ilivyoingia? Hii asali imefuata nini kwenye hakika? Na leo watu wakija kule watakuuliza, Sheikh, umetualika hakika, asali wapi? Asali ya nini hii hakika hii? Hii sio sherehe ya nyuki, ni sherehe ya binadamu kazaliwa. Na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kullu ghulam murtahanun biaqiqatihi tudhbahu anhu yawma sabi'ihi wa yusamma. Na aqiqa ni yule mnyama anayechinjwa yule, ndo ametengeneza ile jina la hakika. Kwa hiyo hakika ni mnyama tu, kama ni kondoo, kama ni mbuzi, ukishachinja umemaliza yani. Lakini leo asali, kama utaweka hivi vitu ili watu wafurahie, la basa, lakini sio sharti la hakika. Sawa sawa, utapika mpunga, watu waje wale, mashaallah, itakuwa umesaidia, umeshaweka sawa bajeti za baadhi ya watu. Lakini watu wasikuhoji kwamba umetualika bana, asali iko wapi? Supu iko wapi? Hii hakika hata mkipewa nyama mbichi mnatakiwa mshukuru muondoke. Lakini haya ndiyo maisha ambayo tunaishi. Bid'a zimezoeleka mpaka zikiachwa watu wanaona kuna sunna hapa imeachwa. Siku za nyuma kidogo, kama mwaka au chini ya hapo, tulikwenda maeneo fulani kufunga harusi Arusha hii hii. Na kwa bahati mimi ndo nikapewa nafasi ya kumshika mkono bwana harusi kwa niaba ya walii. Basi nikamtamkisha naye akaitika, bana fulani bin fulani na kuozesha fulana binti fulani kwa idhni yake na idhni ya wali wake, mfano hayo maneno kama tunavyojua. Je, umekubali? Akasema yani nimekubali kumuoa. Ikaisha mara moja tu, ikawa tumemaliza. Mpaka tunaondoka, ilikuwa msikitini, mpaka tunaondoka pale msikitini watu hawaamini kama ile harusi ishafungika. Yani mara moja tu, mara moja tu, hii itakuwa halali kweli? Na sijui kama hawajairudia huko nyuma, maana sisi tulifunga alafu tukaondoka. Lakini taarifa tulizopata, watu walipata wasiwasi kweli, walikula ule walima, lakini nafsi zao zimenyong'onyea, wanaona hapa tunalishwa walima bila ya harusi. Watu washazoea wapige mara tatu, nitakuozesha, na kuozesha, nimekuozesha. Sawa sawa, nitakuozesha, yani bado wewe ushakuja pale kwenye ndoa, lakini bado waambiwa utaozeshwa baadaye, na walii yuko hapo mbele yako, nitakuozesha, na wewe sema nitaoa, hapo bado hujaoa. Yani ikitokea nitakuozesha, nitaoa, wali akafa pale, hii haijafungika, inabidi ufungishwe tena. Alafu sasa nakuozesha, na wewe wasemaje? Naoa. Nimekuozesha na wewe nimemuoa. Hapa watu ndio wanaona sasa hii imekuwa ndoa ya Kiislamu safi kabisa. Hizi ni tabu tu watu wamejiongezea jamani. Sawa sawa. Shida tu watu wamejiongezea kuyafanya mambo magumu. Na kuna baadhi ya miji wana lugha zake hasa, wana lugha zao, yani lazima uitikie vile unavyotakiwa kuitikia. Ukijifanya Mswahili unakosolewa. Na kuozawe. Ni na kuozawe. Mnazisemaje zile kule nyumbani? Mfano wa hivyo, na kuozawe, sio unaitikiaje, wa hakadha. Lakini ukiangalia jambo ni jepesi, sababu kinachotakiwa ni aliijabu wal qabul, alis kadhalika? Na kuozesha nimeoa, hii imeisha yani. Alis kadhalika? Zawajtuka qabiltu, khalas. Hata bila kutaja mahari, bila idhini, bila ya nini, sababu mpaka unamuozesha na maana mke anajua kwamba leo anaolewa. Wengine wanazidisha kwamba hapa hatuifungi mpaka tukamuulize bi harusi, ashapakwa hina, ashaandaliwa, ana kipepeo pale, watu wampepea, ambaye ndaulizwa kwamba kakubali kuolewa. Kama hata kuolewa ingekuja hapa huyu. Ndio maana kuna mwana mmoja aliwahi kufungishwa, bana nakuozesha leo umekubali, akasema mimi ndio kilichonileta hicho. Yeye hakutaka kujibu mambo sijui nimekubali kwa idhini yake, tunakuozesha umekubali, akasema ndio kilichonileta. Mimi nimekuja kuoa hapa, sikuja kufanya utani. Kwa hiyo shahidi, hii hali inawajibisha kwa maduat kuwarudisha watu katika haki, ni maana kuwalingania watu katika sunna na kuzifundisha sunna za Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu Alayhi. Katika mambo ambayo pia kuna bid'a zinafanyika katika adhana. Sawa sawa. Kuna watu wanatetea kwenye adhana kupitiliza, yani mpaka wanaharibu. Na kuna mwanachuoni simkumbuki jina lake, ameandika kitabu chake kinaitwa Lahnul Muadhdhinin, makosa ya waadhini, kina peji zaidi ya 100, makosa ambayo wenye kuadhini huwa wanayafanya. Na sisi yani hatujali. Leo utamkuta mtu anavuta mpaka anaharibu. Allahu akbar, Allahu akbar, hii akbar, hii akbar kitu gani? Akbar hii ba haivutu jamani, akbar ni akbar bas, ba baada yake ra, Allahu akbar, sio akbar. Akbar ni kitu kingine tena cha ajabu. Mnajua akbar ni nini? Vigoma vile vidogo vya kupigia daku ndo akbar. Kwa hiyo ukisema Allahu akbar, yani si ushamtukana Mungu, lakini watu hawajui. Alaysa kadhalika? Na muadhini zama hizi anachukuliwa mtu wa kawaida tu, apatie akosee kamati wala haijali, kwa sababu wakati anaadhini yuko peke yake. Lakini imamu kidogo ndo watu wanafuatilia, tupate imamu mwenye sauti nzuri, kwa sababu wakati anaswalisha na sisi tupo pale tupate ladha. Lakini hata muadhini, yani adhana ni jukumu moja zito sana. Ndio maana ukienda miji ya wenzetu ambao wanajua maana ya hivi vitu, muadhini sio mtu wa kuokota. Unasikia muadhini ni daktari fulani, sawa sawa. Tena mtu kupata hiyo nafasi ya adhana, yani amepata heshima kubwa. Na kweli kupata nafasi ya adhana ni heshima kubwa, alaysa kadhalika? Mpaka Makuraishi walikuwa wanamuonea choyo Bilal, muadhin wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Pamoja na yeye alikuwa na makosa yake ya kimaumbile, lakini maana Bilal Muafrika na hii adhana iko katika lugha ya Kiarabu, na mara nyingine sisi wa Afrika tuna changamoto zetu kutamka baadhi ya herufi za Kiarabu, alaysa kadhalika? Kimaumbile tu kwamba hizi herufi za watu wengine wamezaliwa nazo, sisi tumezikuta tu. Kwa hiyo mara nyingine panakuwa na kaugumu fulani, lakini pamoja na hivyo mtu unatakiwa uendelee kujirekebisha hatua baada ya hatua. Hata usomaji Qur'ani wa Mwafrika na Mwarabu jamani si tofauti. Yaani hata kama hujamuona, mimi ukinisikia tu unasoma Qur'ani, hata kama hunjui, unajua hiyo sauti huyo mbongo huyo. Lakini ukimsikia yule ambaye ni Mwarabu kabisa, Kiarabu ni lugha yake, unaona hata sauti, wachilia mbali uzuri wa sauti, yani utamkaji wa zile herufi kidogo kuna tofauti. Ukija Uswahilini huku angalia Qur'ani inavyosoma, tabbat yada abi lahabin wa tab, tabbat yada abi lahabin wa tab, yani herufi zinatoka kavu ustaz. Lakini wakisoma wale wenyewe kidogo unapata ladha, yani herufi inatoka ina rutba. Alaysa kadhalika? Kwa hiyo Makuraishi hao walikuwa wanamsimanga Bilal, wanasema swadu Bilalin au sinu Bilalin inda Allahi sad. Allahu aalam, wanasema Bilal ibn Rabah kidogo ilikuwa utamkaji wa swad kwake unamili kwenye sin, haijulikani ni kweli ama watu walikuwa wanamsimanga tu. Kwa hiyo hayya ala salah, anasema hayya ala salah mfano. Kwa hiyo kwao hii ikawa ni kejeli kubwa, lakini mwisho wa siku ni kumuonea choyo. Kwa yule ambaye tayari ana kilema yeye, kuna herufi zinamshinda, hili ni tatizo jingine. Lakini kuna vile vilema vya kujitakia, yani tumezidisha mbwembwe mpaka tunaharibu. Leo kuna adhana ikitolewa, muda wa adhana mrefu kuliko muda wa swala. Allahu akbar, Allahu akbar. Abasi watu huko nje, wallah tumepata muadhini man. Utasema basi la panda mlima. Sasa hii mada kwenye Allah sijui ni mada ya wapi au ya nchi gani, inavutwa mpaka yani mtu unaweza ukamkuta katikati hujui enda wapi. Naam, tunatakiwa tuadhini adhana nzuri, lakini sio na mbwembwe za kupitiliza hizi. Ndio maana mmoja katika wema aliyotangulia alimwambia muadhini wake, nafikiri ni sahaba, adhini adhana iliyonyooka, la sivyo ondoka hapa msikitini. Barabara. Na sehemu nyingine nyingi ambazo watu wametia vitu vyao wakaribu na vimekuwa ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo haya yote tunatakiwa tuyapinge, Na tuwafundishe watu sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kama tulivyoona, kila zama zinaposonga mbele zikawa mbali na zama za Mtume, bid'a ndio zinapata nguvu, kwa sababu sunna zinasahaulika. Kwa hiyo kuna umuhimu kwa wale ambao wanazijua sunna kuwafundisha watu sunna. Kweli kuna watu wana hamu na sunna, lakini hawajapata wa kuwafundisha sunna. Lakini wapo wengine wakaidi tu, wanazijua, sema ile tu maksudi, hakadha wajadna abaana yafalun, kwamba wazee wetu tuliwakuta dini yao iko hivi na sisi pia tunakwenda hivi hivi. Hii si akili ya Muislamu. Muislamu akili yake inakwenda kwa dalili. Yale maneno kwamba mimi kwa umri huu hili sijalisikia, yeye wewe ushaambiwa qala Rasulullah na hadithi ni sahihi, alafu unasema kwa umri huu ndo mara ya kwanza kusikia. Mshukuru Allah umelisikia ukiwa uko hai. Kwa hiyo ni sababu ya kutoka kwenye bid'a kuja katika nini? Katika sunna, madamu kuna dalili. Madamu kuna nini? Kuna dalili. Na katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala ala hadhihi al-umma, kama qala alayhi salatu wassalam, yab'athu Allah ta'ala li hadhihi al-umma ala ra'si kulli mi'ati sana man yujaddidu laha amra diniha, au kama qala alayhi salatu wassalam, Allah analeta katika umma huu baada ya kila miaka 100 wanachuoni ambao wanakuja kuzifufua zile sunna ambazo zimeanza kuzikwa na zimeanza kusahaulika. Manhaju ahli sunnati wal jamaa fi raddi ala ahli albid'a. Tuingie kwenye namba 2 hapa au kipengele B, manhaji ya wanasunna katika kuwaradi na kuwajibu watu wa bid'a. Qala manhajuhum fi dhalika mabniyun ala alkitabi was sunna, utaratibu wao ni kwa msingi wa kitabu na sunna. Wanaitengua bid'a kwa dalili, imma ndani ya Qur'an au katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wanaithibitisha sunna kwa njia hiyo vile vile. Qala wa huwa almanhaju almuqni'u almufhim, na manhaji hii ni yenye kukinaisha na yenye kukata mdomo pia, sababu ukimwambia mtu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huyu atakuwa hana pa kutokea, akatae tu yeye mwenyewe kama kaamua kukataa. Kwa hiyo ni manhaji inayokinaisha na inayokata vile vile mjadala. Haithu yuriduna shubaha almubtadi'a wa yanqudunaha, wanachofanya ahlus sunna ni kuzitaja zile shubha za watu wa bid'a kisha kuzitengua. Wayastadilluna bilkitabi wa sunna ala wujubi tamassuki bisunani wan nahyi anil bid'i wal muhdathat, na wanastadili na Qur'an na sunna kuonyesha ulazima wa kushikamana na sunna na makemeo dhidi ya bid'a na mambo ya kizushi. Waqad alafu almuallafat alkathira fi dhalik, na alhamdulillah wanachuoni wametunga vitabu vingi sana katika hili. Waraddu fi kutubi alaqaidi ala ash-shi'ati wal khawarij wal jahmiyya wal mu'tazila wal asha'ira, na wamewaradi katika vitabu vya aqida kikiwemo hiki pia Ahlus Sunna wal Jamaa kupitia vitabu hivyo wamewaradi mashia, Khawarij, Jahmiya, Mu'tazila, Asha'ira. Haya ni baadhi ya makundi yaliyopotea. Fi maqalatihim almubtada'a fi usul aliman wal aqida, katika maneno yao ambayo ni ya kizushi katika misingi ya iman na aqida. Hawa wote wana upotevu wao katika mambo ya aqida. Mashia tunawajua, makhawarij wapo bado, Jahmiya, Mu'tazila, Asha'ira, hawa wote wana bid'a katika aqida. Kwa hiyo kwenye vitabu vya aqida unakuta wamejibiwa hawa. Waalafu kutuban khassatan fi dhalik, lakini wengine wametunga vitabu maalum hasa katika kuwaradi ama kuyaradi baadhi ya makundi ya bid'a, kama alafa al-Imamu Ahmad kitaban au kitab ar-radd ala al-Jahmiya, kama ambavyo kwa mfano al-Imamu Ahmad ameandika kitabu ambacho anwani yake ar-radd ala al-Jahmiya, kuwajibu Jahmiya, na Jahmiya ni kundi katika makundi yaliyopotea. Qala wa alafa ghayruhu min al-a'immati fi dhalik, na wanachuoni wengine pia wameandika vitabu katika kuwaradi watu wa bid'a, ka Uthmana ibn Saidi ad-Darimi, kama mwanachuoni huyu naye pia kaandika. Wa kama fi kutubi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na wamejibiwa vile vile katika vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ana vitabu vingi huyu. Wa tilmidhihi Ibn al-Qayyim, na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim pia akawajibu watu wa bid'a na akawaradi. Wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, na Sheikh Muhammad Ibn Abdi al-Wahhab katika vitabu vyake pia ni waradi watu wa bid'a. Na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab huyu ni mwiba kwa watu wa bid'a, katika wanachuoni ambao hawawapendi katika wanachuoni wa kisunna, huyu nafikiri ni nambari 1 huyu Muhammad ibn Abdul Wahhab wa ghairuhum, na wengine wengi wameandika min ar-radd ala tilka al-firaq wa ala al-quburiyya was-sufiyya, majibu rudud, wakiwajibu ama wakiwaradi hawa watu wa makundi ya kibid'a waliopotea hawa na waabudu makaburi na masufi, watu wa tariqa. Qala wa amma al-kutub al-khassa fi ar-radd ala ahli al-bid'a fahiya kathira, minha ala sabili al-mithal min al-kutub al-qadima. Sheikh anasema ana vitabu ambavyo vinawaradi watu wa bid'a ni vingi mno. Miongoni mwa hivyo ametaja hapa baadhi, tutavisoma tu kwa haraka haraka. Ameanza na vitabu vikongwe vya zamani kidogo, kisha atataja vitabu vya zama hizi. Qala kitabu al-I'tisam lil-Imam Shatibi, kitabu kinaitwa al-I'tisam cha Imam Shatibi. Kitabu kingine Iqtida'u wa Sirat al-Mustaqim cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Anasema faqad istaghraqa ar-radd ala al-mubtadi'a juz'an kabiran minhu, kitabu hiki kina sehemu kubwa sana ambayo Sheikh amewaradi watu wa bid'a. Kitabu kingine Inkaru al-Hawadith wal Bid'a cha Ibn Waddah na al-Hawadith wal Bid'a cha Turtushi na kitabu Al-Ba'ith ala Inkari al-Bid'a wal Hawadith cha Abu Shama. Hivi ni vitabu vya zamani. Qala min al-kutub al-asriyya, na katika vitabu vya zama hizi ni kitabu kinaitwa Al-Ibda'u fi Madari al-Ibtida' cha Sheikh Ali Mahfudh, na kingine As-Sunanu wal Mubtada'at al-Muta'alliqa bil Adhkari was Salawat cha Sheikh Muhammad ibn Ahmad al-Shuqairi Al-Hawamidi. Cha tatu ni risala ambayo ni At-Tahdhir min al-Bid'a cha Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz. Chochote ambacho mtu utajaliwa kupata hapa kitakupa upeo na mwanga. Na hata kitabu hiki tutakuja kuona mwisho kama ambavyo tumeanza kuona tangu zamani, lakini nafikiri mlango unaofuata Sheikh anataja baadhi ya bid'a zilizopo zama hizi na majibu ya kielimu katika kuzitengua bid'a hizo. Qala wala yazalu ulamau almuslimina walhamdulillah yunkiruna albid'a, na bado hawajaacha kuendelea wana wasomi wa Kiislam hawajaacha kuendelea kuzipinga bid'a, bado wanazipinga bid'a. Wayaruduna ala almubtadi'a min khilali as-suhuf walmajallat walidha'at wa khutab aljuma' wanadawat walmuhadharat, bado wanawajibu na wanawaradi watu wa bid'a kupitia magazeti, kupitia maredio mfano television, khutba za Ijumaa, mihadhara na mikusanyiko mbalimbali ya kielimu. Mimma lahu kabiru al-athar fi taw'iyati al-muslimina wal qada'i ala al-bid'a, jambo ambalo lina athari nzuri kweli katika kuwaamsha na kuwaelimisha Waislamu, lakini vile vile kuzipunguza au kuzimaliza kabisa bid'a, wa qam'il mubtadi'in, na kuwamaliza vile vile watu wa bid'a. Kwa hiyo hizi ni juhudi za baadhi ya wanachuoni wa kisunna, wanatungo mbalimbali na nyingine inawezekana nyinyi mnazijua. Hapa Sheikh ametaja tu ala sabili almithal, lakini tungo zao ni nyingi mno katika kutahadharisha umma na bid'a na kueleza mambo mbalimbali ya kibid'a yanayofanyika na kubainisha ubaya wa bid'a hizo. Na bilmunasaba, kwa kuwa tuko ndani ya mwezi wa al-Muharram, shahrullahi al-Muharram, katika bid'a zinazofanyika katika mwezi huu ni baadhi ya watu kuandaa sadaka maalum kwa ajili ya kuwasaidia maskini. Si vibaya kumsaidia maskini mwezi wa Muharram, lakini hawa wanaziandaa wakiamini kwamba sadaka inayotolewa katika mwezi huu ina fadhila kwa hadithi zilizotoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo wanaandaa kwa kutafuta fadhila hizo? Hapana, hili nalo pia halijathibiti. Na wanasema pia katika bid'a ni idkhalu asurur ala almasakin, kwa namna yoyote watu wanakusudia kabisa kwamba huu mwezi lazima tuwafurahishe maskini kwa namna ambayo itawezekana. Hili pia nalo halifai. Haina maana kwamba haifai kumfurahisha maskini, inafaa sawa sawa katika kipindi chote, Ambacho utapata fursa ya kumsaidia maskini, kuingiza furaha kwa yule ambaye hajiwezi, ni jambo zuri na ni jambo ambalo linapendeza katika Uislamu. Lakini kusubiri Muharram kwa kutegemea kwamba kuna hadithi bana zimethibiti kwamba ndani ya Muharram ukiingiza furaha katika moyo wa maskini basi fadhila zake ni 1, 2, 3, 4, 5, hapana, hilo halipo. Lakini pia katika makosa inawezekana si bid'a lakini watu hawajui, ni baadhi ya watu kusubiri kufunga mwaka wa zaka katika mwezi wa Muharram hata kama mwaka wake haufungiki Muharram. Sawa sawa. Muharram kweli ni mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu, lakini hisabu yako ya zaka inaanzia pale ulipoanzia shughuli yako. Sawa sawa. Kama kweli ulianzia Muharram, ina maana mzunguko wa mwaka wako ni Muharram, alhamdulillah. Kama ulianzia Dhulhijja, huwezi ukasubiri Muharram, mzunguko wa mwaka wako ni Dhulhijja barabara. Kama ulianzia Rabiul Awwal, hakadha mwaka wako ni pale inapoingia Rabiul Awwal. Kwa hiyo wale wa Muharram ni wale ambao mzunguko wao unakamilika Muharram. Wengine watahesabu ama watafanya hesabu pale ambapo mwaka wao utakuwa umemalizika kwa mujibu wa mwezi walioanza. Ameeleza Ibn al-Jawzi kwenye kitabu Akhbar al-Humqa wal-Mughaffalin. Ibn al-Jawzi ni katika wanachuoni ambao wameandika vitabu vingi alafu wameelezea vitu vya ajabu ajabu. Alikuwa ni mwanachuoni ambaye kabobea, yuko vizuri mashaallah kwenye majalati mukhtalifa, nyanja mbalimbali za kielimu. Lakini kuna vitabu pia kaandika vinachekesha alafu vinahuzunisha. Miongoni mwa hivyo Akhbarul Humqa wal Mughaffalin, kitabu kizima hiki, yani anwani yake yenyewe hiki ni kituko, yani simulizi za wapumbavu, simulizi za wapumbavu. Kwa hiyo mle ndani kataja habari mbalimbali za watu wapumbavu yani, na wengine upumbavu wao uko katika dini pia, ambalo tunahitimisha nalo leo kutoka kwenye kitabu hicho. Ametaja habari ya mtu mmoja ambaye alisikia fadhila za kufunga siku ya Ashura kwenye hadithi ya Abu Qatada kama rawa al-Imam Muslim anna rajulan sala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an sawmi yawmi Ashura. Kuna mtu alimuuliza Mtume alayhi salatu wasalam kuhusiana na funga ya Ashura, akasema ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu, nataraji kwa Allah nipate msamaha wa mwaka mzima. Kwa hiyo ifunga ya Ashura ni msamaha wa mwaka mzima. Huyu mughaffal siku ya akaamka amefunga mpaka imefika mchana saa 6 saa 7, yeye akaamua kufungua. Sawa sawa. Alipoulizwa kulikoni, asema kama siku nzima ni mwaka, ina maana nusu siku miezi 6. Mimi msamaha miezi 6 unanitosha. Kwa hiyo hapa nilipofika panatosha. Akanywa maji akitaraji kwamba hayo masaa 6 7 aliyofunga ndo msamaha wa nusu mwaka. Tusiwe mfano wa watu hawa. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Majlisi ijayo tutaanza na kipengele rabi'an nambari 4.